Mwenzangu Ken Gachuhi yupo kule Nakuru. Je, Gachuhi, kule vilevile vijana ama wakazi wa Kisumu wanasemaje?
Naam, hapa kutoka jiji la Nakuru, maoni ya vijana ni yale yale pia katika kuhusu hili swala la maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa na pale siku ambazo zimekuwa zimepita tu hivi karibuni, na ni kwamba wakati wa maandamano ya Juni 25 na pia katika maandamano yaliyofuatia Julai 7 ama maandamano ya Saba Saba, tuliweza kushuhudia kwamba kulikuwa na kwa kiasi kidogo tu pale kulikuwa na uharibifu wa mali katika jiji hili la Nakuru, na ni baadhi ya wale waandamanaji ama makundi ambayo yaliweza kuingilia maandamano yale ambayo yalikuwa yameweza kuanza kwa amani sana. Na katika kaunti yetu jirani hapa tulikuwa na ama kaunti ya Nyandarua. Katika kaunti ya Nyandarua tuliweza kuona vijana ama makundi ya vijana yakiweza kuingilia vituo vya polisi na kuviteketeza at least ama tukisema angalau vituo viwili vya polisi viliweza kuteketezwa pale. Na pia katika eneo la Molo hapa kaunti ya Nakuru tuliweza kuona ofisi za kaunti ndogo ya Molo zikiweza kuteketezwa, na ni swala ambalo limeweza kuleta huo mdahalo wa iwapo haya ni maandamano ya kutaka serikali iwajibike ama pia ni maandamano ya uhalifu. Na hapa nilipo niko na mmoja wa wakazi ambaye anaweza pengine, karibu sana, tueleze jina lako na utueleze kwamba kwa maoni yako haya maandamano ni ya kuwajibisha serikali ama ni swala la kigaidi kulingana na vile serikali imejaribu kuonyesha.
Asante, majina yangu ni Nicholas Munywa. Nafikiri haya maandamano mwanzo wake yalikuwa ni ya kufanya serikali iajibike, kwa sababu hawa Gen Z wanauliza yale mambo unafanya tulikubaliana, na yale mambo hufanyi tulikubaliana. So ni swali. Kwa hivyo hawa Gen Z wanatafuta platform ya kusikizwa na serikali, na ndio tunasema lazima kuwe na conversation ya serikali na Gen Z, kwa sababu pia Gen Z ni wa Kenya na ndio tunaachia hii nchi baada ya uongozi wa sasa. Lakini ni vizuri tujiulize, katiba ya Kenya huwa inasema nini kuhusu kuandamana? Wanasema uandamane ukiwa peaceful na usiwe na silaha yoyote. Kwa hivyo serikali pengine ama washikadau wengine tofauti pengine wa kisiasa, sasa wanaingisha watu wengine katika maandamano ya Gen Z yenye ilikuwa inaanzia, the spirit of the demonstrations zilikuwa za kusikizwa, lakini watu wengine wana make sure kumeingia magaidi ili sasa maandamano iwe inaonekana sio maandamano peaceful na iko na watu armed. Kwa hivyo naye serikali kwa sababu ina jukumu la kulinda sheria na utangamano, inasema hatuwezi kubali watu waharibu mali, kwa hivyo sisi tuta deal na hawa terrorist. Kwa hivyo tujiulize, tunafaa kujiuliza how will we draw the line ya hawa ndio magaidi na hawa ndio waandamani, watu wenye wanaandamana wakiwa wanatafuta kusikizwa. Na kwa sababu serikali ndiye inafaa kulinda sheria katika nchi, wao ndio wanafaa watoke na njia ya kujua terrorist ni nani na mwandamanaji ni nani. Naye mwenye anaandamana ni vizuri afuate sheria. Ati unafaa kufahamisha kituo chenye kiko karibu na wewe, ati mtakuwa na assembly, mtakuwa mnaandamana, ili nao askari wenye watakuwa waweke ulinzi. Kwa hivyo maoni yangu ni moja, waandamanaji lazima waandamane katika sheria, within the confines of the law. Nao wenye wanalinda sheria na utangamano, they must do it within the confines of the law, na hiyo ndio spirit ya constitution. Wakati serikali inafanya excesses, wakati inafanya abduction, wakati inaweka mtu siku zaidi ya zenye inafaa kumweka kotini, hiyo inavunja sheria.
Na pia katika kauli hiyo pia tunaweza kuona kwamba DCI wamekuwa wakikamata watu na baadaye unapata wanasema kwamba katika mtandao unapata wanasema kwamba wataweza kushtaki mtu na kosa la ugaidi, lakini wanapofika pale kotini yale mashtaka yanabadilika, yanakuwa mashtaka tofauti kabisa. Pengine kwako unaona DCI, idara ya DCI inafanya kazi vilivyo?
Hawafanyi kazi vilivyo.
Tena hawafanyi kazi kulingana na sheria, kwa sababu na kama pengine wangekuwa na upungufu wa advisors, kwa sababu pengine askari hajasomea sheria sana, amesoma mambo ya kulinda sheria na utangamano, lakini mwenye amesomea sheria kuna kitengo tunaita cha ODPP, au ndio wana advise huyu tunafaa tumprosecute na charges gani kotini. Kwa hivyo tunaweza sema DCI anaweza kuwa pengine yeye anachukua tu orders, na ndio wanasema orders from above, yenye pengine sijajua kama kwa katiba kuna definition of what above is. Nimejaribu kuangalia katika sheria zetu za Kenya na constitution, sijaona definition ya order from the above definition yake na, lakini pengine mawakili wenye wamesoma katiba watatuelezea. Kwa hivyo kitengo cha ODPP lazima kifanye kazi yake. Kazi yake ni ati charges zenye unapeleka kotini ziwe ni kweli, hizo ndizo charges na utaweza kusustain hiyo kesi kotini, ili naye koti ifanye kazi yake ya kuhukumu ama kuachilia.
Asante sana. Huyo ni mmoja wa wakazi hapa kaunti ya Nakuru akiweza kutoa tu maoni yake kuhusu vile serikali kupitia idara tofauti zimekuwa zikiangazia swala la maandamano na kulihusisha na swala la vitendo vya kigaidi. Na kwa sasa tunaweza kuvuka hadi kaunti ya Kakamega ambapo mwenza